Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, Mheshimiwa Geoffrey Pinda amewaonya baadhi ya viongozi wanaosababisha migogoro ya ardhi ya mipaka isiyo na tija kwa taifa. Pinda amesema hayo wakati alipokutana na watumishi wa sekta ya ardhi mkoa wa Tanga, ambapo amebaini kuwa wizara yake inatatua migogoro mingi ambayo kiundani inasababishwa na wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa. Na hapa anaeleza.
Na ukifuatilia sana uchonganishi wa wananchi mpaka mjomba na mtoto wake wanashindwa kuongea, inasababishwa na baadhi ya viongozi ambao kwa interest zao hawataki kutambua nafasi zao katika kusimamia majukumu. Useme kweli ni upendo wa Mungu. Mheshimiwa Rais, hawa ma-DC na wakurugenzi waiteni, niwaambieni, ardhi ilishaweka alama. Kwa hiyo wakasimamia zile alama, zilikuwa rasmi na zilikuwa kwenye makubaliano. Kwa sababu nyinyi mnapokwenda kupima, serikali za vijiji, serikali za kata, serikali za wilaya zitakuwepo. Sasa kwa nini leo vigeuke kuwa ni tatizo? Kwa hiyo jamani, mimi nimepewa hiyo kazi ya kusimamia utatuzi wa migogoro, lakini lazima tujue tunaenda kutatua migogoro gani. Migogoro mingi ni ya watawala, wakati mwingine wananchi wenyewe hawajui hata kinachoendelea kwenye site. Huku kwangu, huku kwangu, huku kwangu, DC na DC, mkurugenzi na mkurugenzi wanaufanya ule mgogoro uwe ni mgogoro ambapo wangekubaliana. Tunaweka ile mipaka kwa ajili ya kusaidia utawala, wala sio kwa ajili ya kuwatenganisha wananchi kati ya mtu na mtu. Ndio management ya mipaka ya wilaya, management ya mipaka ya kata, kumsaidia mtendaji wa kata ajue pa kufika katika kutoa huduma yake ya kiutawala. Lakini inazua hiyo kesi mpaka inaonekana ni iratibiwe. Sasa hapo Wizara ya Ardhi tunahusika nini? Tulishakwenda sisi watu wa maabara, tumeweka mawe. Na kila tunavyokwenda tunakwenda kuonyesha jiwe hili hapa, mnagombania nini? Bado na huko lazima tutasikia. Hata wakuu wa mikoa wanapelekeshwa sana. DC na DC wanagombana. Na mimi nitamshauri waziri mkuu kwamba kama mgogoro ni wa upande huu na huu kwenye wilaya, wabadilishe, huyu akae hivi na huyu akae huku. Tuangalie ulichokuwa unapigania huku sasa unakwenda ukibadilije? Kwa sababu naona migogoro mingi ya mipaka ni ya kwetu zaidi sisi wasimamizi wa maeneo kuliko wananchi wenyewe. Sababu unakwenda pale unawachanganya wananchi na unawatengenezea hoja kabisa wasimame walalamike kwamba kuna mgogoro,